Na katika bahari.
Tunaona ya kwamba Waisraeli walikuwa watu wa kwanza kubatizwa wakitoka nchi ya Misri, na walibatizwa katika wakiwa kati ya bahari.
Misri.
Unaona, unakumbuka hiyo nini historia ya Waisraeli wakitoka Misri penye waliingia bahari Sham, bahari ya Sham. Halafu Firauni akikuja na kikosi chake, baba wetu akawafunika na wakapitia chini ya hiyo wingu wakiwa ndani ya bahari. Hilo lilichukuliwa kama ni ubatizo. Wewe wafuasi wa nani? Wa Musa. Lakini siku ya leo hawa hatuwafanyi wafuasi wa Musa, tunawafanya wafuasi wa Masihi, kwa sababu katika kitabu cha Petro wa kwanza 3 aya 20 hadi 21 kuna jambo linasema hapo. Hebu tusome
Petro wa kwanza 1:20
20 na 21.
na 21 yasema, naye amejulikana kwenu tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Elohim aliyemfufua katika wafu akampa utukufu. Hata imani.
3:20.
Nasoma moja. Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Elohim ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watatu kwa nne, waliokoka kwa maji.
Hapa tunakumbusha mambo ya safina venye ilifanyika. Waliokoka watu wangapi?
Wanane.
Wanne,
Wanne.
wanane.
Wanane
Walikuwa watu wanane. Sababu kulikuwa na nani?
Noa mwenyewe na bibi yake na watoto wake watatu.
na bibi yao.
Na bibi zao. Na tunaona hawa walibatizwa katika ile safina, dunia ikaangamia yote, wakabaki wakiwa hawa walikuwa ndani. Hawa wengine ambao hawakumwamini wakabakia nje, wote wakaangamia. 21 tunasikia kwamba
Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Elohim kwa kufufuka kwake Masihi.
hebu jiulize ni watu wangapi hawajaingia kwa hiyo safina siku ya leo. Ukiangalia dunia yote, si ni watu wengi? Wale hawajamwamini Masihi ni kama nyakati za Noa, wenye hawakuingia kwa safina wote waliangamia. Siku ya leo, kulingana na ile lesson tulikuwa tunasoma, tulifundishwa ya kwamba ubatizo inalinganishwa na kufa na kufufuka pamoja na nani? Na Masihi. Kwa hivyo hata siku ya leo kuna mtu hajamwamini Masihi na hajapitia ubatizo wa maji mengi, amekataa kuingia kwa nini? Safina. Na mvua itakaponyesha ataangamia. Na ni vizuri kufahamisha mtu ya kwamba ile mvua inanyesha sio ya maji, ni mvua ya nini?
Tangamia ya moto.
Ya moto. Na kwa hayo ningeonelea ya kwamba tuendelee kufanya kazi ya kuwaelezea watu mambo ya ubatizo ili wajiweke tayari kwa kumlaki Mwokozi wetu Masihi Yeshua, kwa sababu ukilala kama hujamwamini umelala ukiwa mwenye dhambi, lakini ukimwamini na uishi udumu katika Masihi kwa matendo yako, siku ya kufufua atakufufua, na hata akikuja saa hizi atakubadilisha, si ndio?
Yashua.
Kwa hivyo ni jambo la kupendeza kuwa na hawa watu, na hayo mengine nitasoma tutakapokuwa tukiendelea. Kwa huu wakati sitaki kuwaweka, unajua naweza kuhubiri sana waulize kwani atabatiza saa ngapi? Hebu karibieni.
Masia anaweza rudi saa hii kama amepatisa.
Hebu karibieni. Na nyinyi rebo.
Lazima nione watu wakibatizwa.
Hata huko mbinguni tunasherehekewa. Kwa hivyo hata nyinyi msherehekee, si ndio? Wimbo siko hapo wapi na wengine?
Ni wengi hapa tuko ni wengi.
Wimbo. Haya,
Haya. Kwanza hebu kwanza tangulia kwa maombi. Ndugu, hebu sasa tuombe tuhoe. Nigetha tukiingia hapa ndani, unajua hii maji ni baridi sana. Sasa nikisema niingie niombee hapa, alafu tena niingie tena. Taga. Kwa hivyo ni wega twambe tuhoe kwanza, tuombe ili tuingie kwa jambo la ubatizo. Pastor, tuombe.
tuna tuombe. Elohim Baba yetu, tuko na shukurani kwa sababu ya siku ya leo. Tumekuwa tumeandaa huu ubatizo mara mingi, lakini mpango wako ndio unakuwa kamili. Tuko na shukurani kwa sababu tumetoka pahali mbalimbali na umetufika fanya siku ya leo tuwe wa kufika hapa, ndio ubatizo wa wale wameamua uweze kufanyika. Tunashukuru kwa sababu umeleta Pastor Baba Wambui, umemuongoza na wale wametoka upande wa Ngemwa na sisi tumetoka Nairobi. Tunaomba hili jambo liwe limekamilika mbele ya macho yako, na tunaomba msamaha wa dhambi, kwa sababu tukiwa tunaongea tunatenda mambo tunapatia shetani nafasi, na tunaomba tusamehe haya yote katika jina la Yahshua Masihi tumeomba. Wale wanabatizwa kujeni.
Mwambie.
Pole pole.
Haleluya, miaka 1000 tutafurahi na Masihi, machozi yote tuliyolia safarini atapanguza, safari atapanguza. Kwenye tundu la yule joka hakutakuwa na shida yoyote, hakutakuwa na shida yoyote. Haleluya, miaka 1000 tutafurahi na Masihi, machozi yote tuliyolia, safari atapanguza, safari atapanguza. Hautakuwa na huzuni, shetani naye atafungwa, na malaika katika kuzimu, na malaika katika kuzimu. Haleluya, miaka 1000 tutafurahi na Masihi, machozi yote tuliyolia, safari ni atapanguza, safari ni atapanguza. Na akina itakuwa msitu kwa kiuno chake Masihi, ufalme huo wa Yasha, hautakuwa na shida yoyote, hautakuwa na shida yoyote. Haleluya, miaka 1000 tutafurahi na Masihi, machozi yote tuliyolia, safari ni atapanguza, safari ni atapanguza. Maji tayarisheni ili Yashua kijana ufalme, tutaurithi kwa furaha, furaha isiyo na mwisho.
Ingine Baba Ian, ile kijiti, hiyo kijiti ingine hapo.
Machozi yote tuliyolia, safari ni ya.